Gilly Bonny Online TV.
Tu ndio amekabidhiwa hili jukumu. Kabla ya hapo alikuwa waziri kivuli wa mazingira, maji na mazingira. Juzi ndio tumefanya mabadiliko na aliyekuwa waziri kivuli wa fedha ndugu Emmanuel Mvula ameenda kuwa waziri kivuli wa katiba na sheria, na kutokana na umuhimu wa huko tunakokwenda kwenye masuala ya katiba tunahitaji wakili mzoefu kidogo wa kuweza kushindana na watu wa upande wa pili kwenye majadiliano ya katiba mpya. Kwa hiyo tukaamua tufanye mabadiliko kidogo na kumhamisha wizara ndugu Esther, na naibu wake yeye bado yupo, lakini kama mlivyoona amewasilisha uchambuzi wetu kwa uwezo mkubwa sana, nampongeza sana. Kupata uteuzi siku tatu tu na kukumbana na jukumu kama hilo ni kubatizwa kwa moto, lakini umejitahidi sana, na pia nawapongeza sana watendaji wetu wote wa ofisi ya utafiti wa Baraza Kivuli, Shadow Cabinet Research Office, kwa kazi kubwa, na baadhi ya mawaziri vivuli ambao siku mbili hizi tulikuwa nao katika kazi hii ya uchambuzi. Haya ndio maelezo yetu kuhusiana na bajeti hii, na kama jinsi ambavyo imeelezwa, ni bajeti ambayo haijajibu changamoto za watu. Ni bajeti ambayo imetoa unafuu mkubwa kwa watu wenye uwezo. Mmeona hapo tumewaita vibonge, tumewaita vibopa, malugha lugha za kina Mama Shahali za zamani hizi. Siku hizi vijana wa siku hizi sijui wanawaita vipi, lakini bajeti imetoa unafuu mkubwa sana kwa watu wa sekta binafsi, wafanyabiashara haswa, na haijatoa unafuu kwa watu wa kawaida wanyonge. Kwa hiyo bado sisi tutaendelea kupigia kelele eneo hili. Mmeona tozo mbalimbali ambazo zimeongezeka kwenye mafuta, kwenye simenti, kwenye kutoa fedha, licha ya kwamba wamepunguza tozo za kutumiana fedha, lakini kubwa sana tumeweza kuonyesha kwa kutumia namba ni vipi ambavyo tunaweza kuwa na bima ya afya kwa wote kwa kupitia mfumo wa hifadhi ya jamii. Tumeonyesha katika takwimu hapa kama alivyosoma waziri kivuli wa fedha kwamba nchi yetu inahitaji kutenga 2.5% ya pato la taifa la sasa kugharamia hifadhi ya jamii, na hiyo itawezesha kila Mtanzania kuwa na bima ya afya kwa wote. Kwa hili ni kwetu sisi ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tumekuwa tukilipigania. Ndio chama pekee cha siasa hapa nchini ambacho kinahangaishwa na jambo hili la bima ya afya kwa wote, bima ambayo sio ya vifurushi, sio ya matabaka, bima ambayo utalipa kulingana na uwezo wako wa kipato, lakini utapata huduma kulingana na mahitaji yako, na sio ilivyo sasa ambapo unalipa kutokana na kipato chako na unapata huduma kutokana na kipato chako. Kwa hiyo kama wewe unalipa kidogo, utapata huduma ya hicho hicho kidogo. Kwa hiyo watu wengi sana, Watanzania wengi sana wanapoteza maisha kwa magonjwa yanayotibika kwa sababu tu hawana kipato kikubwa cha kuweza kulipia bima kubwa. Tumetoa jawabu la namna gani ya kutatua tatizo la bima ya afya kwa wote. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa eneo hili, licha ya kulizungumza, licha ya kuliweka kwenye ilani yake, licha ya kujaribu kupeleka mswada bungeni, ni eneo ambalo wameshindwa kabisa nini cha kufanya. ACT Wazalendo ndio chama pekee katika nchi hii ambacho kimekuja na mapendekezo na namba zinazoonyesha tukifanya hivi tutapata hivi. Na kama ilivyoelezwa, tumewagawa Watanzania kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao sasa hivi wamo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, Ambao wako mfuko wa hifadhi ya jamii wa umma PSSSF na mfuko wa hifadhi ya jamii wa taifa NSSF. Na hawa wako 1,100,000, sio makamu, wako 1,100,000 na wanachangia shilingi trilioni 2.9 sasa hivi hela wanazozichangia. Kundi la pili ni watu ambao ndio wengi miongoni mwenu tuko hapa, watu ambao wana uwezo lakini hawako sekta rasmi. Hawa tumesema serikali iwape kivutio, iwachangie. Kiwango cha chini cha kuchanga ni 30,000, serikali ichange 10,000, mwananchi aweke 10,000. Hawa nao pia wako kama watu milioni 7.4 hivi ambao wanaweza wakaingia katika kapu hilo. Na kapu la tatu ni wale Watanzania ambao hawana uwezo kabisa, kama jinsi alivyoeleza Waziri Kivuli wa Fedha hapa, ni watu milioni 8 hawa ambao wao hawana uwezo kabisa. Tumesema hawa wachangiwe na serikali shilingi 30,000 kila mwezi. Jumla ya fedha zote zitakazokusanywa kwenye makundi haya matatu, lile la wale ambao wako sekta rasmi, lile ambao wako sekta isiyo rasmi lakini wana uwezo kidogo, watachangiwa na serikali 30% ya michango yao, na wale ambao hawana uwezo kabisa watakaochangiwa 100% ya michango yao. Wote hawa michango yao yote ni takriban shilingi trilioni 8.5 kwa mwaka, na kati ya hizo 20% ambao ni 1.7 trillion zitaenda kwenye NHIF. Tumeona serikali imetoa mapendekezo ya namna ya kuokoa NHIF. Kulipa madeni yake ni jambo zuri, wanapaswa kulipa madeni. Kuwaondolea kodi kwenye vitega uchumi vyao ni jambo jema, litaongezea mapato kidogo, lakini halitatatua tatizo la afya. Sasa hivi NHIF ina wanachama milioni 1.5 na inawanufaika milioni 4. ACT Wazalendo inapendekeza tutakuwa na wanachama milioni 17.2 na wanufaika wa Tanzania wote. Kwa hiyo tutaweza tukitenga tu 2.5% ya pato la taifa, hakuna Mtanzania ambaye hatakuwa na bima ya afya. Sote hapa tutakuwa na bima ya afya, na ni bima hiyo hiyo atakayetibiwa mtu mwenye uwezo kabisa na atakayotibiwa mtu wa chini kabisa, wote watapata huduma sawa sawa. Nchi itaweza kuwa na watu wenye siha njema, na hatimaye tutakuwa tumetatua tatizo la bima ya afya. Kwa hili niliona nilisisitize kwa sababu ni ajenda muhimu na nyeti sana ambayo sisi peke yetu ndio tunahangaika nayo na tutaendelea kuhangaika nayo mpaka tufikie wakati ambao kila Mtanzania ana bima ya afya. Sababu tukifikia hali hiyo tutaweza kupambana na umaskini kiukweli, kwa sababu maskini wengi wanaendelea kuwa kwenye dimbwi la umaskini kwa sababu ya gharama kubwa za matibabu. Tukiwaondoa Watanzania kwenye hii gharama kubwa za matibabu, watapambana wenyewe kwenye vipato, watapambana wenyewe kwenye elimu, sababu mambo ni makubwa matatu: elimu, afya na kipato. Tukishashughulika na swala la kwamba hana shida na afya, huku kwingine Mtanzania atapambana yeye mwenyewe, na ndio maana chama chetu kinashughulikia sana jambo hili. Na la mwisho katika hitimisho ni ile ambalo Waziri Kivuli wa Fedha amelizungumza, uhaba wa dola. Amezungumza vizuri sana Waziri wa Fedha katika hotuba yake, katueleza kuna uhaba wa dola, lakini hajatueleza namna ya kuondokana na huo uhaba. Maelezo aliyotoa hayatoshelezi kabisa namna gani ambavyo nchi yetu itaweza kupunguza gharama za bidhaa tunazoagiza kutoka nje, lakini vile vile kuongeza bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nje. Na mapendekezo yake yameyagawa makundi mawili. La kwanza, kupunguza tunavyoagiza kutoka nje, mafuta kwa ajili ya magari na mitambo, chuma kwa ajili ya ujenzi na kadhalika, na mbolea. Na ameeleza swala la mbolea, LNG Lindi, tufungamanishe na kiwanda kikubwa cha mbolea. Tuchukue mfano ambacho Nigeria wamefanya sasa hivi na Dangote, wamejenga refinery kubwa ya sekta binafsi, lakini serikali imenunua hisa katika ile sekta binafsi. Au kama jinsi ambavyo Uganda wanafanya, wanajenga refinery ya mafuta ya Afrika Mashariki ambayo itahudumia Afrika Mashariki, na wamekaribisha nchi zingine ziwe na hisa katika hiyo refinery. Hivyo hivyo Tanzania tunaweza tukafanya kwenye kiwanda cha mbolea, kwa sababu gesi tulionayo Lindi inaweza kutufanya Tukatengeneza wenyewe mbolea ya urea inayotumika Tanzania na nchi zingine zote za Afrika Mashariki na SADC. Kwa hiyo pendekezo ambalo Waziri Kivuli wa Fedha amelitoa ni la muhimu sana, kwamba serikali ifungamanishe mradi wa LNG Lindi, mradi wa kusindika gesi na ujenzi wa kiwanda kikubwa cha mbolea cha Afrika Mashariki, Kusini na Kati, yani SADC na EAC. Na hiyo itatuokolea zaidi ya dola milioni 500 ambazo tumezitumia mwaka jana kuagiza mbolea, na nimeambiwa kwenye data sasa hivi zimefika takriban dola milioni 630 kuagiza mbolea peke yake. Lingine ni la Mchuchuma na Liganga, na amelieleza vizuri, tumekuwa tukilipigania miaka yote. Sasa hivi tunaagiza chuma kutoka nje chenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.1. Mapendekezo ambayo Waziri Kivuli wa Fedha ameyatoa hapa, maana yake ni kwamba sio tu tutaachana na kuagiza chuma kutoka nje baada ya mradi wa Mchuchuma na Liganga kuanza, lakini vile vile tutauza chuma nje na kupata fedha nyingi za kigeni. Na la tatu kubwa kabisa ni kwamba sisi hatuna control na bei ya mafuta duniani, lakini tunao mbadala wa mafuta, na mbadala wa mafuta ni gesi asilia CNG ambayo tunayo sasa hivi, lakini bado tunaendelea kutumia pesa nyingi. Tunatumia, Waziri wa Fedha ametuambia hapa kwenye takwimu zake, 25% ya manunuzi yetu yote ya bidhaa kutoka nje ni mafuta kwa ajili ya magari na mitambo haya, diesel na petroli na mafuta ya taa. Kwa hiyo pendekezo ambalo Waziri Kivuli wa Fedha amekuja nalo ambalo sote tunapaswa kuliunga mkono ni kwamba sasa serikali magari yake yote ya serikali yanayotumika na serikali, magari yote yafungwe matenki ya gesi asilia ya CNG ili kupunguza matumizi ya mafuta. Hii ina faida mbili. Moja, itapunguzia idadi ya mafuta tunayoagiza kutoka nje. Mbili, itapunguza gharama za serikali zinazotumia kwenye mafuta. Kwenye hizo gharama za serikali tutaokoa bilioni 500, ambayo ni kiasi cha fedha ambacho kinahitajika kuwekeza kwenye MSD ili iweze kuwa na mtaji wa kuagiza madawa kwa ajili ya Watanzania. Na hili ni jambo ambalo linaweza likafanyika kuanzia sasa hivi, na kama alivyopendekeza Waziri Kivuli wa Fedha kwamba bohari ya serikali ya wale jipsa wote ambao wapo katika wilaya nyingi hapa nchini zote zifungwe pump za gesi ili magari ya serikali yaanze kutumia gesi. Na mimi naomba nichukue fursa hii hapa mbele yenu waandishi wa habari na viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aanze yeye na magari yake. Gari zote za rais zikifungwa tenki za kutumia CNG, hakuna mtu nchi hii atakayeacha kufuata. Kwa hiyo wito na utoa kwa Mheshimiwa Rais, gharama tunazotumia kununua mafuta ni nyingi, fedha za kigeni tunazotumia kununua mafuta ni nyingi. Tunaomba rais aongoze hili kwa kuhakikisha gari zake zinafungwa matenki ya CNG ili yeye awe kiongozi kwa kutumia gesi yetu ambayo tunayo hapa nchini na hivyo kupunguzia gharama kubwa. Mapendekezo mengine ndio haya ambayo ameeleza, ya kuongeza uzalishaji, ya kuongeza mauzo nje ya bidhaa zetu, ya kuongeza ufanisi kwenye bandari zetu, na hatimaye tuweze kuwa na fedha za kigeni nyingi zaidi. Baada ya maelezo hayo, mmekosa maswali, tunawashukuru sana na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri, na kupongeza sana Naibu Waziri. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nafasi ya maswali imetoka, hamkuuliza. Mimi nina safari ya kwenda Kilwa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.